Mji wa Naivasha ukawa uwanja wa purukushani, vitoa machozi hapa, vitoa machozi pale, na milio ya risasi kutanda hewani, na kwa wengine ikawa mguu ni ponye. Makabiliano kati ya polisi wa utawala na askari wa manispaa ya Naivasha, na wakati huu raia wakapata fursa ya kushabikia. Ni mgogoro uliosababishwa na notisi ya siku 5 ya kubomoa mkahawa wa maafisa wa utawala kutoka kwa askari wa manispaa ya Naivasha, hatua inayosemekana kuwaghadhabisha maafisa wa utawala na ambayo ilikuwa lazima itimizwe na askari wa manispaa. Na katika makabiliano kama haya, cheo huwa hakina uzito wowote, kama alivyogundua meya huyu wa manispaa ya Naivasha.
We must respect one another. Ni aibu kubwa askari ako na uniform kupigwa na askari mwenzake ambaye ako na uniform. What do we show to wananchi?
Maafisa wa utawala walikuwa tayari wamewatia mbaroni askari 4 wa manispaa kwa kile walichodai ni kupeleka notisi katika kambi yao kiholela, mbali na kuwaadhibu wengine wawili kwa viboko.
Wakaja na bunduki, viboko, without reasoning, na wakaanza kucharasa askari wetu.
Na hapa kila kikosi kikataka kuonyesha ubabe wake na mwishowe kuambulia majeraha na kusitisha shughuli za mji wote wa Naivasha. Lakini baada ya njia hii ya kutafuta suluhu ilipoonekana kuwa ghali mno,
Kwa niaba ya munisipaa ningependa kuomba askari ya AP msamaha na tutajirekebisha.
pande zote zikajutia yaliyojiri na kukumbushana kuwa zote ni idara za serikali.
Hata mimi nitasema niombe msamaha kwa yale ambayo yametokea leo.
Kila mmoja akijiuliza ni vipi notisi ya ubomozi wa kibanda tu inaweza kuibua hali ya patashika kama hii badala ya majadiliano ya mapema. Johana Chacha, KTN Leo.